Kumbe Ciara ananikubali mimi.
We usiniambie.
Ananikubali sana kupitia goma la Attitude.
Ah, okay.
Ananikubali sana. Sasa Diamond anambia mbona huyu mimi mtu wangu kabisa huyu. Huyu kaka yangu akabisha, akachapa video pale. Pwa! Na kuzungumza mbele za watu na kutoa kauli ya mdomoni kabisa. Ni Lizer.
Waweza kutoka Wasafi.
Yes. Yaani Lizer ana sifa zote za kuwa producer ambaye anatakiwa ajitape. Sababu anapiga beat, ana create beat, ndo kucompose beat,
Yes.
ana arrange wimbo. Yaani ukishaimba anaufanyia arrangement moja nzuri sana, ana arrange vizuri sana, akishamaliza ana mix vizuri sana, alafu anafanya mastering. Yaani vitu vinne anavifanya mtu huyu.
Mmoja.
Hao wote unaoona wewe wanafanya kazi, wakishamaliza wanampekea Lizer, anamalizia. Sasa nani bora? Yaani wewe unajiita bora, unawaambia watu unajitapa, mimi ndio the best producer nini, yeah, mimi noma na nini, lakini ukitoka hapo kazi zako unampekea tena Lizer.
All the time.
Sasa nani bora? Bora ni Lizer ambaye anafanya vitu vyote kwa wakati. Hiyo ndo sifa ambayo mimi natoa. Mimi huwa sio mnafiki, usijisifie vitu vingine ambavyo huna uwezo navyo. Hapana, ndio maana mimi nilikwambia kompa watu wameshiriki kuniandikia. Sasa siwezi kujiita eti mimi ni bora sijui nini na nini na nini, hapana. Kwa hiyo P-Funk ana deserve kwa kipindi chake, ana deserve sana. S2Kizzy ana deserve kwa kazi anazozifanya, kuarrange kazi zake, kuwatengenezea watu na kufanya kila kitu. Lakini mtu anaitwa Lizer, tumpe heshima yake. Tusimame na kitu kinaitwa heshima, tumpe mtu heshima yake anayostahili kupewa. Mimi nikiongea nimeongea, mimi sina kona, hata uwe mshikaji wangu, mimi sina ushikaji kwenye kazi. Kama kuna kitu hujui, mimi nitakwambia hiki hujui, jifunze ukijue ili uwe bora zaidi. Lizer ni the best producer Afrika Mashariki na Kati.
Ya, lakini pia kitu kingine ambacho natamani kufahamu kutoka kwako ni kuhusiana na ile issue ambayo ilitokea, ni kama ugomvi baina ya Diamond pamoja na Mbosso, huku ikihusisha kwamba Baba Levo ndo wamehusika kwa kiasi kikubwa, na kumekuwa na story kwamba Baba Levo ni mtu ambaye amekuwa akizuia watu kumfikia Diamond kwa ukaribu, yani kama anawabania fulani hivi. Yeah. Una comment vipi kwanza kuhusiana na hicho kitu, lakini pia labda unahisi ile issue ambayo ilitokea kuna namna ambavyo itakuwa imemharibia Mbosso hivi kibiashara, lakini pia na wasanii ambao wanafanya nao kazi?
Issue ya Mbosso na Diamond mimi nishaimaliza, nilimaliza mwenyewe. Ilikuwa kubwa, wengi walichukulia tofauti. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, Diamond ana roho nzuri sana. Diamond ana roho nzuri sana. Unajua kumsaidia mtu jamani, huo ni upendo ambao wasanii wengi hawana.
Yeah.
Kumchukua mtu ambaye unatakiwa uwekeze pesa nyingi sana ili watu wamjue, ogopa sana. Hiyo ni roho nyingine. Diamond anaweza, na Mbosso pia mimi nimpongeze kwa EP yake nzuri, Room Number 3 nzuri sana. Lakini Baba Levo yeye alichokifanya ni kutokana na ile interview ambayo alifanya Mbosso. Alivyoulizwa Diamond kashiriki kwa asilimia ngapi kwenye Power, yeye akasema akiongea Diamond na mimi nitakuja ni, lakini kama ni Baba Levo siwezi kuongea.
Uandishi. Taongea.
Swali ambalo lilikuwa jepesi tu, mimi nadhani yani ilikuwa simple tu, ameshiriki kwa asilimia kadhaa kwenye kazi ya Power, yule ni kaka yangu, limeisha.
Okay.
Ilikuwa simple tu, lakini nilivyoona ile kelele watu washindwa kuelewa, mimi ndio nikaweka sawa, nikaongea na Mbosso, nikaongea na Diamond, ndio maana umeona kile kitu kimekaa sawa. Sio masiara, nilienda kwa Diamond moja kwa moja.
Sawa sawa.
Kwa sababu nikuonyeshe hii hapa, ndo nilikuwa natoka kwa Diamond kuongea naye.
Hiyo siku. Okay.
Hapo nilikuwa nani?
Aiwa, naona nyumbani kwa Diamond kabisa hapa inaonekana.
Kwa hiyo vipo vitu Watu wasichukulie juu juu. Diamond ni mtu poa sana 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 sana, nikwambie. Na nataka tu niongee hili ili na wengine pia wajifunze. Mimi simu yangu ni hii hapa, iPhone 14 Pro. Diamond juzi ameniita baada ya wimbo, achana na viatu. Viatu alinipa mimi mwenyewe tena. Sasa nikajistukia nikaona kama sasa nivirudishe hivi. Akaniambia hivyo ni vya kwako, alafu njoo nyumbani. Akanipa tena pea 4 vipya. Baada ya hapo wimbo ulivyotoka Kompa, nimeingia tu kwenye trending tu, nimeingia tu yani goma lina trend tu, akanipigia simu njoo nyumbani, nikaenda, ndio nikapewa hii iPhone 16 Pro Max.
Zawadi kwa Diamond.
Yes. Unajua tusiongee vitu mtu akiwa hayupo. Mimi naongea kitu ambacho nilichopewa na mimi natakiwa nizungumze sababu kanipa. Yeye hakutaka nizungumze, mimi ndio nazungumza. Nimepewa iPhone 16 Pro Max hii hapa. Ndio ninaotumia sasa hivi. Leo na siku nao ya tatu. Namshukuru Diamond kwa hicho kidogo kwa wengine, kikubwa kwangu mimi alichonipa mimi.
Sawa sawa.
Kwa nini kanipa? Ni mtu ambaye anaamini kabisa H.BABA anastahili hivi vitu, sababu kwa sasa hivi hana. H.BABA anahitaji content nzuri, anahitaji picha kali, sababu kaachia goma kali la Kompa, kamshirikisha Barnaba, anahitaji kuzungumza na watu apate picha nzuri. Hii kidogo imepitwa, hata ukiangalia kutoka kamera kuna ukungu ukungu hivi, imepasuka sio mara ngapi. Amenionea huruma, kanipa.
Kwa ni huruma za Diamond.
Imepasuka kwa sababu hii tokea siku moja bana ameniambia bana, sasa ile cover sije ubadilishe. Alivyobinua kwa kukuta simu imepasuka balaa sana. Kama hiyo sitakukata mikono kweli hii hapa. Hii sitakukata mikono hii. Hichi kwa nini hivyo?
Da, kweli si.
Akanionea huruma.
Kwa kweli huruma zilikuwa zinahitajika H Baba.
Diamond ni mtu wa watu, yani ni mtu wa watu. Alivyoona hivi alisikitika sana. Akanambia wewe ni kakaangu bana. Huwezi kutumia simu iko hivi bana H. Kwa nini? Kwa hapo akaniacha nikaondoka. Juzi ndo kaniita njoo, nikapewa full box 16. Sasa kweli mimi kweli kutumia simu hii nina watu wangapi? Nina marafiki wangapi? Mashabiki wangapi? Na ndugu zangu wanakaa Ulaya, wanaishi Ulaya, hawajawahi kuniletea hata simu. Wana hela, simu tu zawadi H.BABA hamna. Jamani, nyinyi mashabiki mnaompenda H.BABA, hata simu. Haya basi, Kompa ile hapo limetoka, mmeenjoy, mmesikiliza, mnanisifia. Si hata DM tu ni cheki bana H.BABA, na mzigo wako utakuja huko nini, pokea na mimi nipate simu. Wewe mimi wakutumia hivi. Kwa bila Diamond sio poa.
Sasa H.BABA, hapo hapo kwenye ukaribu wako na Diamond ama ukaribu na Wasafi, hii inatengeneza fununu kwa watu wakizungumza kwamba huenda H.BABA bwana akasainiwa bwana kuwa mmoja kati ya wasanii kutoka Wasafi. Ni kweli? Hizo fununu ni kweli?
Mimi nipo Wasafi muda. Mimi nipo Wasafi muda. Nasubiri tukutambulishwe.
Kwa ni kweli tumtegemee kumwona H.BABA kama msanii wa Wasafi.
Ndio maana Diamond kaishaanza kuwekeza. Umeona video yangu? Kile kiatu cha Diamond. Sherehe. Ile gari Bentley ya Diamond. Nimepewa gari wiki nzima bana, kaa na hiyo gari, tembelea, shutia. Na viatu hivi hapa.
Kwa sababu hivi Diamond ni mwekezaji kwenye mziki wa H.BABA.
Yani sana. Usione mpaka simu. Diamond ni mtu wa watu.
Kwa anasema kama nani bosi, meneja.
Yaani yeye anaonyesha upendo kwa kaka zake ambao tumetengeneza barabara hili. Tumechonga barabara. Yaani bana H ana deserve kuwa kwenye nafasi fulani. Hata interviews nimepata yani kwa package kubwa sana ndani ya Wasafi. Kama uliona package yangu ilikuwa kubwa sana, ushaelewa? Sasa jamani, mimi ni nani nisitoe shukrani kwa Diamond?
Kwa hata collab ya Diamond tutegemee.
Collab lipo.
Tuone hata Kompa remix.
Collab lipo, sio remix. Collab lipo la mimi na Diamond ina 80%.
Lenyewe lenyewe kabisa.
Lenyewe lenyewe kabisa. Lipo. Lipo kabisa. Kwa ndio maana tu mimi sasa tu nikasema Mbosso issue ile haiwezi kumharibia chochote kwa sababu Diamond ameongea kitu chake. Ndio kamaliza. Unajua mpende mtu anayeongea ukweli. Usimpende mtu ambaye anaenda kusema pembeni.
Mnafiki.
Ndio Diamond aliandika ujumbe wake akamaliza. Nikamfuata tukaongea naye, imeisha. Na Mbosso nikamfuata nikaongea naye, imeisha. Mbosso ni mtu wetu, Mbosso mtu wa watu, Diamond ni mtu wa watu. Hakuna kitu kizuri kama mtu ambaye ameamua kukuchukua kuwekeza kwako na watu wakakuona. Hao ni wachache sana. Leo kuna watu wengi sana wanampenda Mbosso, lakini kipindi Mbosso anatoka ya moto hawakumpenda na hawakumuona, hawakumtazama kwa jicho. Ni maneno tu ya kashfa na nini, hamna kitu. Ni kama sisi tukikaa kimya, hilo nalo halina issue, hilo lishachoka hilo. Hakuna mtu anayeweza kuchoka kwenye haya maisha kama bado anatembea vizuri na anapumua, msaidie. Sasa Diamond kama anaweza kumsaidia mtu ni jambo la msingi. Ndio maana mimi naamini Mbosso wa Diamond hawezi kugombana.
Ah, okay.
Ile tulikuwa ni kauli wamepishana, huyu kazungumza la kwake na huyu kazungumza la kwake, basi kama ishaisha nikalimaliza.
Kwa wako sawa.
Wako sawa kabisa.
Ngoma ya Diamond na Ciara Lo, kwa upande wako unaizungumziaje?
Bara.
Diamond kushiriki katika uandishi.
Yaani hivi rekodi aliweka Diamond kwanza, cha kwanza kikubwa ni sasa ni kitu kimoja. Kabla ngoma haijatoka, wakati huko sasa na Ciara alinipigia simu video.
Naam.
Kumbe Ciara ananikubali mimi.
We usiniambie.
Ananikubali sana. Kupitia goma la Attitude.
Ah, okay.
Ananikubali sana. Sasa Diamond anambia mbona huyu mimi mtu wangu kabisa huyu. Huyu kaka yangu akabisha. Akachapa video pale. Pwa, namuona Ciara. Nikaona kama Diamond ananitendea. Tena ilikuwa hapa hapa Al Haras Motors, na nilikuwa na wateja mle ndani. Wakasuka hata Diamond anakupigia. Nikamwambia eh. Nikamwambia sasa hapa niko na wateja, subiri wateja watoke afu sasa tuzungumze vizuri. Nikamalizana na wateja kwa sababu mimi nafanya biashara ya magari. Hata wewe tunakaribishwa kulipa kidogo kidogo, wewe njoo tu tunafanya biashara. Nikatoka nje sasa, nikampigia Diamond. Ciara ananiambia nakukubali sana. Kwenye Attitude tulivyoanza.
We ukaongea naye.
Ananiambia tulivyoanza tu, chiba baba baba. Nikasema huu nani wow. New sound. Yaani aona kuna sound mpya hivi duniani ipo.
Ah?
Yaani unajua watu wengi wanafunga yeah. Akasema hapana, nasikia ile sauti shika break. Akasema yes, hii ndio sauti ya kiume.
Ah, H.BABA bwana alipigiwa video call na Ciara.
Kwa pale sasa sifa zangu zikaja.
Tungekuona hata kwenye video pale kidogo unachachia vile viuno vyako vile.
Sasa hiyo nafasi ndio sikubahatika kupata.
Sawa.
Diamond alikuwa huko.
Okay.
Ngoma ya Diamond na Ciara, cha kwanza kabisa tumpongeze Diamond. Hivi wewe kweli niambie, msanii gani wa Tanzania aishaye kushirikishwa na msanii kutoka Marekani? Tuongee sasa. Tusipindishe hivi vitu. Achana sisi kuwashirikisha. Umeshirikishwa wewe. Mtajie nani? Afu msanii awe mkubwa, numbers kubwa. Diamond kaweka rekodi kubwa sana. To be honest, tuongee ukweli. Diamond ana deserve kupewa heshima kubwa. Ciara leo anamshirikisha Diamond Platnumz Simba, mtoto wa Tandale. Nyamoni ni kitu kikubwa sana. Na ile simu ilivyopigwa kwangu mimi mwenyewe nilichanganyikiwa. Wow, Ciara kumbe anapenda ile. Ndio nikamwambia na kagoma kangu kapya kaitwa Kompa. Nikamwambia.